Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kutamba kung'ara kwenye mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara, pia kombe la FA pamoja na ngao ya jamii, ambapo uliweza kushuhudia wakiweza kuchukua makombe matatu, huku Yanga akiweza kumaliza msimu akiwa hajaweza kupoteza mchezo hata mmoja, yani akiwa unbeaten. Sasa kitendo hicho kikaweza kumfanikisha Yanga kuweza kutinga kwenye fainali ama michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Yanga ndo aliweza kumaliza akiwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo Yanga ndo tuseme kwamba ndo aliweza kuwa wa kwanza kabisa katika kuweza kwenda kwenye safari hiyo, huku mnyama Simba baadaye ukiweza kushuhudia Geita Gold pamoja na Azam na wao wakienda kwenye kombe la shirikisho. Sasa michezo imeanza na uliweza kushuhudia michezo miwili ikiweza kupigwa kwa timu za Tanzania hapa, hatimaye na watatu Geita Gold yeye aliweza kupoteza kwa bao 1-0, lakini mnyama Simba alishinda mabao 2-0, huku Yanga akishinda kwa mabao 4-0. Sasa kuna mambo alikuwa akiweza kujitokeza baina ya timu mbili hapa, nazungumzia Simba na Yanga, makocha wao kudaiwa kwamba kutokuwa na vyeti kuweza kuthibitishwa na shirikisho la soka la soka barani Afrika CAF ili kuweza kukaa kwenye benchi. Tuliweza kusikia Juma Mgunda kwamba na yeye kwamba hatoweza kukaa kwenye benchi, lakini baadaye taarifa ikaja kwamba ameruhusiwa kukaa kwenye benchi. Sasa kubwa zaidi likaja kwa Profesa Nasreddine Nabi ambaye yeye taarifa ilitoka kwa jemedari Saidi Kazumari akiweza kuandika chapisho lake akisema kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga Bwana Nasreddine Nabi hatoweza kusimama kwenye benchi la klabu hiyo kutokana na kutokukidhi vigezo vya CAF, huku akisema kwamba Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene, yeye ameruhusiwa kukaa kwenye benchi la klabu ya Simba baada ya vyeti vyake kukubaliwa na kuidhinishwa na CAF kama ilivyo kwa Cedric Kaze. Sasa leo unafahamu kwamba Bwana Kitenge ameweza kumjia juu huku akiweza kuzungumza kile ambacho yeye alikiona wakati walipokuwa wakielekea kwenye mchezo huo, huku akimtaka Bwana Jemedari Saidi Kazumari aweze kuwaomba wanayanga radhi kwa sababu wenyewe walijua kabisa kocha wao hatoweza kuwepo uwanjani, lakini atakuwepo uwanjani, lakini kwa taarifa yake aliyoitoa kwamba hatoweza kuwa uwanjani, watu wakawa wanajiuliza ni kwa sababu zipi ambazo zimfanye kocha Nasreddine Nabi asiwepo pale kwenye jukwaa la benchi la ufundi la klabu ya Young African. Huku mchambuzi wa soka mwingine bwana Oscar Oscar yeye aliweza kutupa dongo kuelekea kwa wale wote ambao walikuwa wakiweza kusema kwamba bwana Nasreddine Nabi hatoweza kukaa kwenye benchi. Yeye Oscar Oscar aliandika akasema kwamba mlisema kwamba hatokaa kwenye benchi, huyo aliokaa kwenye benchi ni baba yako. Sasa jemedari na yeye ameweza kuvijibu hivyo akisema kwamba aliona watu wote ambao wameweza kuandika hivyo vibonzo kuelekea kwake, akawauliza mbona hamkuandika hivyo vibonzo?
Anasema kwamba mbona hamkuweza kuandika hivyo vibonzo wakati wa mchezo bado hujaanza, mmekuja kuandika baada ya kuweza kumuona bwana Nasreddine Nabi yupo pale kwenye benchi. Kwa nini hamkuweza kuandika kuweza kupingana mimi wakati wa mchezo bado haujaanza, tuone nani angeweza kuwa ni mshindi? Kwa hiyo kumbe Jemedari Zaidi Kasumari yeye anadai kwamba alipokea taarifa hiyo na TFF walikuwa wanalitambua hilo na walikuwa wakiweza kulishughulikia. Ni kweli kwamba kocha Nasreddine Nabi alikuwa ameweza kuzuiwa, lakini baadaye kabla ya mchezo kuanza akawa ameruhusiwa kuweza kukaa kwenye benchi.